Ikikumbukwa ni majuzi katika maeneo ya mashariki, rais alifanya ziara na kunena kuhusu kuungana kwa viongozi. Sasa viongozi wanashauri bado mwito wa umoja wa Wakamba hujafikiwa na ni wakati wa kukomesha siasa za kuvuta kila mmoja kikwake.
Nataka kuwa ndani ya serikali. Sasa hii ndani ya serikali tutaingia namna gani? Ile ingine ni huo umoja. Basi tukiwa na hayo, na rais alisema tuwe na umoja, na akasema ninawasihi nyinyi ndugu zangu, iwe ili muwe na umoja, kwa sababu alisikitika ya kwamba kila mtu anafutia kwake, kila mtu ni mkubwa, kila mtu ndiye mbeta kuliko yule mwingine, na hatujafikia bado. Huu ni wakati wa kusikia, oh, watu wa Kalonzo wamekutana na Kivutha Kibwana na wale wa Ngavana Kivutha Kibwana. Oh, wakati huu tunasikia watu wa Kivutha Kibwana wamekutana na watu wa Ngavana Ngilu. Ngavana Ngilu anakutana na hawa, na tusikie hiyo wakitafuta huo umoja. Kwani walileta rais hapa kufanya nini? Kumuenjoy.
Lakini je, hili litaafikiwaje huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akishasema yeye ndiye wa kuangaziwa mwaka wa 2022?
It is for this reason that I'm running to be the president of a great country.
Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana kupitia chama chake cha Muungano pia ametangaza azima yake ya kuwania urais mwakani.
Kwa hivyo kwa kweli leo ni siku kuu, na jinsi nimesema, Kibwana atakuwa rais wa Kenya kwa sababu atakuwa 2022.
Ule wa Machakos Daktari Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap na yeye hajabaki nyuma.
Out what I can do for you when by God's grace and your vote I'll be the fifth president of the Republic of Kenya. Mambo.
Bado inasubiriwa kuona iwapo ushauri huu utapenyeza, ikizingatiwa Ukambani ni ngome muhimu kwa upigaji kura humu nchini. Quinton Musyoka, Undugu TV.